Yes, bana, nafikiri tunaukumbuka huu ujumbe ambao Harmonize aliwahi kuuandika kupitia Insta story yake. Ni moja kati ya ujumbe ambao watu wengi sana waliweza kutafsiri katika namna moja ama nyingine. Tunafahamu kwamba siku hizi bwana, wasanii wakubwa wakiwa wanafanya kitu kimekuwa kinatafsiriwa katika namna tofauti tofauti, na ikiwa tu picha inaweza ikatolewa maana vipi kuhusiana na ujumbe, jumbe tofauti tofauti za wasanii zimekuwa zikitolewa maana mbalimbali sana. Sasa ujumbe huu wa Harmonize bwana, nafikiri leo utakuwa umepata ile maana ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuifahamu, na kiukweli maana mbalimbali ziliweza kutolewa kuhusiana na hiki ambacho aliweza kukiandika Harmonize, lakini watu wengi sana wakawa wamemtarget Diamondplatnumz kwa sababu Diamondplatnumz pamoja na Harmonize ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja way back, lakini pia ni watu ambao kwa sasa wamekuwa kwenye upinzani mkubwa sana wa kibiashara. Tunapozungumzia biashara hapa, nafikiri tunafahamu ni biashara gani hii, biashara ya muziki ambayo imekuwa kubwa sana kwa sasa na watu wengi wamekuwa wakiifuatilia, na kiukweli chachu imekuwa kubwa sana baina ya watu hawa wawili, yani Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Kila mmoja amekuwa akiongea na neno Diamond au neno Harmonize limekuwa karibu sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia, kwa sababu ni watu ambao wanafanya vizuri, lakini pia ni watu ambao kwa sasa wapo kwenye headline. Sasa Harmonize bwana aliweza kuandika hivi, ilikuwa ni nyuma kidogo, alisema kwamba kupitia Insta story yake aliandika akasema kwamba fame can serious kill your talent, please remember that. Akaweka emoji ya shukrani. So watu wengi wakadondoka na maana zao, kila mmoja akazungumza la kwake, kila mmoja akatafsiri kile ambacho anakimaanisha yeye, lakini tafsiri nyingi sana zilimwendea Diamondplatnumz kwa sababu Diamondplatnumz ni maarufu kinomanoma na amekuwa akifanya vizuri sana, amekuwa akiutumia umaarufu wake vizuri na amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, na kwa sasa tunaweza tukasema msanii ambaye amekuwa akiongelewa sana Diamondplatnumz kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya, ukiachia mbali kumtoa Zuchu na mambo mengine kama hayo, Diamondplatnumz amekuwa ni msanii ambaye anazungumzwa sana, na ukitoa pia kumshindanisha Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, amekuwa ni msanii ambaye anapata pia mashavu mbalimbali. Ukiangalia hata kwenye kupitia platform yake ya YouTube, msanii ambaye amekuwa akipata maviewers wa kutosha, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akivunja rekodi kila siku. Sasa baada ya watu wengi kutoa maana hii ya caption ambayo Harmonize alikuwa ameiandika bwana kupitia ukurasa wa Instagram wa fan wa Diamondplatnumz, imeweza kuzua gumzo sana baada ya moja kati ya kitu ambacho kimeweza kupostiwa, na tunafahamu hii picha ya Diamondplatnumz ambayo imepostiwa akiwa anahesabu midola ya kutosha ni moja kati ya picha ambayo iliwahi kupostiwa tena way back kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna Oketch. Diamondplatnumz aliwahi kutuonyesha video akiwa anahesabu dola za kutosha. Watu wengi wakatoa mapovu, kila mmoja akazungumza, na comments nyingi zinakuwa ni kwamba bwana, tunafahamu pesa unazo, lakini kwa nini unatutambia? Kwa nini upige nazo picha? Kama unakumbuka mstari mmoja aliwahi kuimba Mwana FA nakwambia kwamba pesa sio za kupiga nazo picha. Nafikiri kama sijasahau sana itakuwa ndio hivyo, na ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa na watu wengi sana. Tunafahamu watu wengi sana wanavimba na vitu kama hivyo. So kwa Diamondplatnumz imekuwa tofauti sana, kwa sababu ni msanii ambaye yuko talented, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akiwaumiza sana roho watu kupitia platform zake mbalimbali ikiwemo Instagram pamoja na YouTube. So mashabiki wa Harmonize wakawa wametafsiri hii katika maana tofauti kabisa kutokana na hii caption ambayo pia Harmonize alikuwa ameiandika kupitia Insta story yake kwamba fame can kill your talent, unaelewa, na akakwambia kabisa kwamba please remember that, na akaweka msisitizo wa kutosha kabisa. So inamaanisha kwamba ujumbe huu moja kwa moja ulikuwa unamwendea Diamondplatnumz, na tunafahamu kwamba hawa wawili ni mafahari ambao hawawezi kukaa meza moja, lakini kupitia Rais John Pombe Magufuli waliweza kukaa meza moja na tukaona wanacheka pamoja, na pia waliweza kusimama pamoja na mambo mengine yakaendelea kuhusiana na burudani. Of course kila mmoja aliweza kuenjoy hiki ambacho Rais John Pombe Magufuli aliweza kukifanya kwa kuwaweka hawa watu pamoja, Diamondplatnumz, Alikiba pamoja na Harmonize, na comments zilikuwa nyingi. Sasa baada ya hii picha ya Diamondplatnumz akiwa anahesabu pesa zake za kutosha, Kiukweli watu wengi wamezungumza mengi, lakini pia wengine wakawa wanamsifia Harmonize kwa jinsi ambavyo maisha yake amekuwa akiendesha. Wengi wametafuta sana picha ambayo huenda Harmonize pia na yeye alishawahi kupiga pesa, kupiga picha na pesa. Wameitafuta sana kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram, peji za udaku, na kiukweli nafikiri wamekosa, na ndio maana wakaamua kuanza kuzungumza haya maneno. Tunafahamu bwana Diamondplatnumz ana pesa, lakini kwa kupiga nazo picha bwana, kidogo kuna mashabiki ambao huenda wana hali ya chini, unajua zile wanapoona una pesa nyingi kiasi hicho, labda wanaweza kukukimbia. Hizi ni comments ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini pia watu wanazidi kumtolea mapovu kutokana na hiki ambacho amekuwa akifanya. Lakini tukumbuke ni msanii, ni celebrity ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, so kuna maisha ambayo sometimes inabidi ayaishi kwa sababu tayari ameshafikia mafanikio. Kama unakumbuka, Diamondplatnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao inaonekana amehaso sana, na ukiangalia profile yake ni msanii ambaye amepitia mitikasi tofauti tofauti, na pia ukija kuangalia kwa Harmonize na yeye ni vile vile wamekuwa ni kama wana historia fulani hivi za kufanana, lakini watu wanasema kwa Diamondplatnumz bwana kama imezidi hivi, kwa sababu anatoshea sana kwenye mitandao, hata kama amepata, lakini bana kidogo apunguze, mara magari sawa ni ya kwako. Watu wamekuwa wakiongea hivi, mara majumba, unajua zile, lakini raundi hii tena unatunyoosha na pesa baba, tupumzishe. So hizi ni comments ambazo zimekuwa zikitolewa na mashabiki, na mashabiki wamezidi kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamondplatnumz kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. And of course tunafahamu kwamba Diamondplatnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli midomoni kwa watu hawezi kuacha kuongelewa. Sasa kwa hii ambayo imeweza kutokea kwa Diamondplatnumz kuweza kuposti picha ambayo inamuonyesha anahesabu, sio pesa za Kitanzania hizi, ni dolari hizi za Kimarekani, imezua gumzo sana, na ukilinganisha na hii ambayo Harmonize aliwahi kuiandika na kusema kwamba fame can serious kill your talent, please remember that. Unaelewa, ni kitu ambacho kiukweli kina maana kubwa sana. Tuliona hiyo kwa Wema Isaac Sepetu, aliweza kupotea kabisa, na mpaka sasa ule umaarufu wake umebakia jina, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu sio yule Wema ambaye alikuwa way back. Wema Isaac Sepetu alikuwa wa moto sana, so tunaweza tukasema pia kwa upande wake fame iliweza kuharibu kabisa talent yake, na kiukweli ni kitu ambacho kimekuwa kikiwatokea sana wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri, lakini baadaye unakuta umaarufu unamzidia, kichwa kinakuwa kikubwa, anafanya mambo ya ajabu, mwisho wa siku ndio hivyo anapotea kabisa, na tunashindwa tena kumuona kwenye ramani ya kitu ambacho alikuwa anakifanya au ile talent ambayo alikuwa nayo. So ni moja kati ya vitu pia vimezungumzwa sana, lakini tunaweza tukarudi tena tukasema bwana, kwa Diamondplatnumz bwana, kwa kuanguka ni vigumu sana, kwa sababu ni msanii ambaye miaka 10 sio mchezo bana. Miaka 10 bana, mtu kusurvive kwenye game ni kitu ambacho kiukweli wengi wanashindwa na kumaintain kwa kile kitu ambacho kila siku watu wanakifanya. Tunaona wasanii wanakuja wapya, lakini kwa Diamondplatnumz amezidi kumaintain na tunamuona yupo kwenye level ile ile, anakaa muda mrefu bila kutoa nyimbo, sometimes anahangaika na mambo, lakini bado jina lake lipo top of the top. Tunaweza tukasema kwamba kwenye namba 1 na namba 2 amekuwa akishindana yeye mwenyewe, kwa sababu namba 1 na namba 2 tunaweza tukamweka yeye, alafu namba 3 ndio tukamweka Harmonize, namba 4 labda tukamfikiria Alikiba, namba 5 labda Rayvanny na wasanii wengine. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wasanii ambao pamoja na kufanya mambo mengi ambayo yamekuwa akizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, bado yupo kwenye top, yupo kwenye sehemu ambayo hatuwezi kumshusha. Kwa wale ambao wanafanya muziki wanaona pia hili swala, pamoja na kumshindanisha na Harmonize, lakini pamoja pia na kwamba amekuwa akifanya vitu sometimes ni vya ajabu, lakini pia ni kwa sababu ni msanii na amekuwa akifanya hivyo ili kuendelea kuweka status yake, kuweka profile yake baki pale pale ambapo watu wengi wanatamani, mashabiki wengi wanatamani kumuona Diamondplatnumz akibaki. So hii mimi kwa upande wangu imeweza kukaa hapa, na hii imeweza kumaanisha hiki ambacho aliweza kukiandika Harmonize. Sasa sijui kwa upande wako wewe hiki ambacho alikiandika Harmonize kwamba fame can serious kill your talent, please remember that.
Kwa mimi hii naweza nikaicooperate na hii picha ambayo aliweza kuipost Diamondplatnumz ya mipesa hii ya kihesabu. So moja kati ya kitu ambacho kinaendana sana na wengi wamempongeza Harmonize kwa sababu hatujawahi kumuona bwana akipiga picha na pesa, au ndio hatuna pesa au. Lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akizungumza sana kuhusiana na wasanii wa hali ya chini, jinsi ambavyo ametoka kwenye umaskini na vitu kama hivyo, na anapenda kusaidia watu wa hali ya chini. Labda ndio sababu ambayo inamfanya yeye abaki hivyo ambavyo yupo. Niambie ni kitu gani ambacho umekiona, kitu gani ambacho umekielewa kuhusiana na hii picha na hii caption, maana yake imekamilika au kuna kitu kingine kimemiss? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.